Haya basi, usipoziba ufa utajenga ukuta. Mzaha mzaha utumbuka usaha, na tamaa mbele mauti nyuma. Yakini hii ni baadhi ya misemo inayochora taswira ya majumba kuporomoka na kuwaua watu, kuharibu mali na kuibua wasiwasi mijini. Wakazi wa Ruaka, Kasarani na Ruiru waliobomokewa na makazi walidhani wako nyumbani wanastarehe. Kumbe nyumba ziligeuka na kuwa magereza na majeneza. Walikuwa wakilipa kodi za nyumba kila mwezi waishi, kumbe walikuwa wanalipa ada ya kifo. Nafahamu kuwa ajali haijali, lakini itabidi tujali kutahadhari kabla ya hatari. Hali ya majumba kuporomoka inahitaji uwajibikaji, si kujilimbikizia mtaji na kudharau maisha ya wengine kwa faida yako. Tunahitaji uwajibikaji kutoka kwa asasi zote za serikali na wastawishaji kutunza maslahi ya mwananchi ili kumletea maendeleo badala ya maondoleo. Yamkini nimemaizi waziwazi kuwa sasa watu wanaishi na wasiwasi kama wanamoishi ni salama kweli. Na hiyo ndiyo dondoo ya leo.